Utajiri uko shambani. Nenda wewe, nenda kalime kama hujapata hela. Kafuge kama hujapata hela. Kafanye biashara kama utapata. Kama ni utabiri wa hela, katafute.
Bwana anajenga nyumba.
Anajenga na nini? Mungu anajua anajenga na nini? Mungu anajua kukujengea nyumba, kaa basi. Ni kama mtu eti kwa sababu mwanasiasa alikuwa amemwambia mkinipa kura nawaletea maendeleo, anasubiri mpiganie, sijui mbunge ampelekee umeme mpaka chumbani kwake, sijui amfungie kwa hela yake, amchimbie choo, amjenge. Nani kakwambia? Wataleta umeme, watazungusha, funga na wayari, chimba choo, jenga, jenga nyumba yako. Sema amen. Sema amen. Wao watengeneze barabara tupite, watengeneze shule, watengeneze hospitali. Umeme umeletewa hapo, futa nyumbani kwako, maji ingiza kwako, lipa hiyo maji kunywa. Mbona mmesema mnatupa maji bure? Nani? Hela hiyo iko wapi? Nchi yoyote inaendeshwa na kodi, ni kama kanisa inaendeshwa na sadaka. Mwangalie jirani yako, mwambie sadaka yako ndio inaendesha ile kanisa. Au eti umefunga maji, unataka mbunge akulipie kwa hela ipi? Umefunga umeme akulipie kwa hela ipi? Halo, akujengee choo kwa hela ipi? Akujengee nyumba kwa hela ipi? Bwana akufungua akili ufanye kazi. Amen. Hivi naomba kuuliza, mwanaume ni nini? Estomi, njoo hapa. Njoo. Mke wako yuko ameingia baada ya asubuhi. Mwanaume ni nini? Pesa sio ndefu. Mwanaume sio ndefu kaka, sio ndefu. Mwanaume ni noti. Ukiona mke wako wakati mwingine anakuonyesha dharau dharau, hata kusema pepo. Eti unainua picha unaenda kanisani, eti baba unamwombea mke. Mke akae sawa. Nikama shaka na Mungu badilisha mke wangu. Ngoja nikwambie baba, kafanye kazi bwana. Ukiwa na noti, mwanamke akishajua tu una noti. Ala. Mama ataenda wapi tena? Mama anajua hapa kuna noti, nikitaka wali kula, ndizi kula, nyama kula, naenda wapi? Nikitaka na mimi kwenda leo kuvaa ile kiatu cha kaukani, kuvaa ile gondoi keja. Hey, mwanamke anaenda wapi? Punga mkono wako kwa mtu mmoja anayenielewa. Mwambie jirani yako, umeelewa hujaelewa? Baba, ukiona familia wakati mwingine inakugeuka au inakulalamikia, wakati mwingine unaona mpaka mke wako anakuambia baba, hujui wajibu wako, sio unainua fimbo. Hebu shusha mahesabu, sijui wajibu. Wajibu ni nini? Na kitandani huko original. Wapi tena? Ujue sasa hapa ninatakiwa nitoe noti. Amen. Hata kama pale kwako kuna mahindi, maharage, mafuta, sasa unaondoka, chomoa 2000, mwambie mama, shika hii. Ya nini? Yana yem. Nakwambia utaandikiwa message mpaka utasema mama unanisumbua. Unauliza, "Hello sweetie, uko wapi?" Unajibu mwenyewe, niko Mianzini. Hello sweetie, uko wapi? Niko stendi. Hello sweetie, wapi? Niko Morombo. Umekula? Bado. Kula bana. Anapanda hewani. Kula bana, tunajua nakupenda. Kumbe bwana, sikiliza, kinachopendwa si wewe, wajibu unajua. Punga mkono hivi kwa wanaojua wajibu wao. Tunainua picha baba, picha ya mke wako unapeleka kwenye maombi. Kwa picha ya mke unapeleka kwenye maombi, unapeleka ukaombe nini? Hebu nenda leo kamchomee nusu kilo ya nyama, mpelekee kama ajala na hamjaongea wiki. Wewe mpelekee ile nyama. Mwambie tu mama, samahani, hebu shika hii kitu alafu kafungue kaangalie kilichoko. Atapokea na sasa. Ataenda pale chumbani atafungua, atakuta nyama. Sasa, ye, haleluya. Haleluya. Atatafuna, atamaliza, atakuja sebuleni. Neema, memba baba yenu chai, memba baba yenu chakula, memba maji yako. Wewe jua wajibu bwana. Sema amen.
Punga mkono kwa watu wanaonielewa hapa. Eti mke akikukosea unataka mke aje kukubembeleza. Samahani mume wangu, anakushika. Mwanaume ashikwi. Mwanaume anaambiwa tu mume nisamehe, imeisha hii. Ndio imepita. Ukiambiwa nisamehe, sema sawa mke wangu, nimekuelewa, tutaelewana baadaye. Safari imeanza. Mke ndiye anabembelezwa. Kuna wanaume hapo wamenuna nuna tu. Haleluya. Fanya namna hii, punga tu mkono hivi. Familia ikigeuka baba, usipeleke picha. Kafanye kazi, nenda shambani katafute hela. Ukifika hapo nunua ng'ombe watatu wape. Ala. Ataanza kuandika message kwa ndugu zake. Sasa mume wangu anapambana. Kwa nini dada? Kwa nini dada? Ana ng'ombe watatu. Haleluya, upako huo. Alafu baada ya muda anaona nyumba. Ala. Sasa unaona, sikiliza. Mama sasa hakuiti baba, anakuita sweetie, baby, dear, honey. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe jua wajibu, mambo mengine yatapotea. Amen. Sasa baba, mama anasikia kizunguzungu. Unamwambia pole, pole mke wangu. Pole. Hiyo pole yako inasaidia nini? Hiyo pole yako inasaidia nini? Mwenzako akisimama hadi zinafanyaje? Alafu unamwambiaje? Pole mama. Pole mama, pole mama Saitoti. Pole. Pole mama Saitoti. Yaani kuambia nasikia kizunguzungu kamletee mfuto. Sio pole, pole yako ile. Ndio maana ukimwambia pole. Asante. Asante. Kama mwenye malaria. Asante. Nashukuru. Nashukuru. Alafu narudi baada ya masaa matatu namuuliza, unaendeleaje? Ndio inazidi hata. Pole pole jamani. Si unajua nakupenda. Imani bila matendo, upendo bila matendo. Punga basi mikono hii. Piga yako mkono. Kuna mtu anasema leo nimepatwa, sio wewe. Nafundisha watu. Sema amen. Eti pole pole. Alafu unaenda tena baada ya masaa 4 unarudi. Unaendeleaje mama nani? Yaani ndio imezidi hata. Siwezi hata tena kunyanyuka. Hebu ngoja nikupe maji. Maji? Kunywa maji. Sasa maji itanisaidia nini? Kunywa tu mama, itakata. Atakunywa tu maji maana na kuishi. Kuna jamaa mmoja alimwangalia mke wake. Mke wake ulikuja kumwambia pasa, unga mkono namna hii kwa watu wanaonielewa. Anakunywa ile maji dakika ngapi tu? Atanyamaza. Hapo atainua shuka sasa. Sasa hivi alikuwa anakaa, ataenda kitandani kwa sikio. Nikiuguaga sina anayeniangalia. Na anaongea usikivu. Halo, akikwambia nina kizunguzungu mzee, jua wajibu. Ukijua wajibu, ndio maana kuna wamama wanaringa barabarani. Yes, kuna mama ndio kumkuta barabarani anaringa. Yaani anatembea kwa mwendo hata, yaani anaringa. Wewe mwenyewe ukimwambia mama habari yako? Salama. Najiuliza mbona dada anaringa hivi? Sio anaringa. Ana bosi nyuma.